Habari hii ni Familia Furaha Yangu, na msimu huu tunajifunza madhara ya madawa ya kulevya katika jamii zetu. Na siku ya leo nipo na mtaalam. Kwa yeyote ambaye ni mara yake ya kwanza kufuatilia kipindi hiki, ninakushauri waangalie vipindi vilivyopita, lakini kwa huruma zetu tunaomba tumuombe mtaalamu wetu ajitambulishe na tuambie yeye ni nani na anafanya kitu gani.
Kwa jina naitwa Shabani Miraji, ni afisa elimu jamii natokea Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCA, ofisi ya kazi ya Kaskazini. Jukumu langu kubwa ni kutoa elimu juu ya madhara yatokanayo na matumizi pamoja na biashara haramu ya dawa za kulevya. Baada ya kufanya tafiti, tumegundua vijana wengi wamejihusisha katika matumizi ya dawa za kulevya kutokana na kukosa elimu sahihi juu ya madhara yatokanayo na matumizi pamoja na biashara haramu ya dawa za kulevya. Kwa leo kuwa pamoja nami na kupitisha juu ya madhara yatokanayo na matumizi pamoja na biashara haramu ya dawa za kulevya.
Asante sana. Kama alivyotambulisha mada yetu leo, ni tunatamani kujifunza ni madhara gani yanayotokana na matumizi ya madawa ya kulevya pamoja na pombe kwenye athari za mwili wetu, lakini familia zetu pamoja na taifa kwa ujumla. Karibu mtaalamu.
Asante sana. Kwa sababu dawa za kulevya ziko nyingi, ningependa kuzigawanya katika makundi yafuatayo. Nizungumzie madhara ya kiafya, madhara ya kijamii, madhara ya kiuchumi, ya kimazingira, ya kidiplomasia na katika nyanja mbalimbali. Nikianza katika madhara ya kiafya, dawa za kulevya zote zinasababisha magonjwa. Magonjwa aina mbili, ya kuambukiza na sio ya kuambukiza. Communicable diseases and non-communicable diseases. Magonjwa ya kuambukiza mfano wake ni yapi? Mfano wake ni magonjwa ya kuambukiza kwa njia ya damu, blood-borne diseases, ambao ni magonjwa ya ukimwi, homa ini B na C. Watumia dawa za kulevya aina heroin wanatumia kwa njia ya kujidunga mara nyingi. Kwa hiyo wanashare zile bomba ya sindano. Kama mmoja alikuwa na ukimwi, ni rahisi kumwambukiza mwenzake. Au wale wanaotumia dawa za kulevya afu wanajiuza, kwa wanapoteza uwezo wa kufanya maamuzi. Kwa anaweza akaenda kutembea na mtu basi na kutumia kinga akapata ukimwi. Lakini kwa wale vijana wanaovuta bangi au skanka, wanavuta maeneo ya kujificha. Kwa kama mmoja alikuwa na TB au kifua kikuu, ni rahisi kumwambukiza mwenzake. Au wale wanavuta mashisha, kwa kama boy alikuwa na TB pale, ni rahisi kuambukiza wenzake, sababu inakuwa inaambukizwa kwa njia ya hewa na mmekaa pale, kwa mamoshi yanavyoenea, kwa mtu yote anaweza kupata magonjwa. Na magonjwa sio kuambukiza, ni magonjwa ya ini, sababu dawa za kulevya ni sumu, inaweza kuua ini. Lakini magonjwa ya ngozi, walevi wengi hawaogi, na wengine wanajichoma choma kwenye ngozi inaweza ikaathirika. Magonjwa ya meno, kunatumia mirungi kwa muda mrefu, kwa inaua meno. Kemikali ya mirungi inaitwa cathinone na cathine, ni kali sana, inaozesha ini, inaozesha meno, inakausha maji mwilini. Lakini vile vile katika madhara, katika magonjwa yasiyokuambukizi ni magonjwa ya akili, hususan dawa ya kulevya aina ya bangi ambayo ina kemikali zaidi ya 400. Na kuna kemikali kwenye bangi inaitwa THC, tetrahydrocannabinol. Sababisha mtu akitumia bangi jinsi atakavyoona, atakavyoishi tofauti sana sana na uhalisia. Kwa matumizi ya bangi kwa muda mrefu yanaleta magonjwa yasiyokuambukiza na ambayo ni magonjwa ya akili. Mtu anaweza akapata sonona, mtu anaweza akapata msongo wa mawazo, atamani kujinyonga, akaona hana maana tena katika maisha. Mtu anaweza akapata ajali huko akafariki kutokana na changamoto hizo. Lakini katika madhara ya kiafya mengine ni vifo, vifo kutokana na ajali hizo, kukosa umakini, au vifo kutokana na overdose. Lakini vile vile ni kupata uraibu. Kutumia dawa za kulevya kwa muda mrefu una develop uraibu, lose of control, huwezi kuishi bila dawa za kulevya, kwa hiyo unakuwa ni mtumwa. Lakini vile vile katika madhara ya kiafya ni kukosa hamu ya kula. Kuna baadhi ya dawa za kulevya zinapunguza hamu ya kula. Dawa za kulevya at least unaweza kuhisi hamu ya kula labda bangi, kutokana tu inakuchanganya kichwani. Lakini dawa za kulevya nyingi zinapunguza hamu ya kula, zinakukosesha usingizi, unaweza kupata insomnia, ukapata shida ya kulala. Kwa hiyo ni katika madhara machache katika upande wa kiafya. Lakini tukihama katika upande wa kijamii, madhara nayo ni yako ni mengi. Kuna familia kusambaratika, ukikamatwa wewe wanapatikana watoto wale wanakuwa ni mzigo katika jamii. Ukifungwa, ukifa huko unaweza kusababisha watoto yatima ikawa ni mzigo katika jamii. Kuna masuala ya mimba isiyotarajiwa, wewe umezaa na nani? Hata mtu akumbuki mtu atazaa nani. Lakini kuna swala la kuongezeka kwa matukio ya uhalifu. Panyarodi wengi wale mtaani wanahusishwa sana matumizi ya dawa ya kulevya aina ya bangi na skanka, sababu ndio inawavumbua akili zao, wanajiona wao kama machuck Norris, mavandame, wanajiona wanaweza kufanya mambo au maklishi. Unaona hata mtaani kwa yani mimi bodaboda anapita naye kama spider anataka kuruka juu ya daraja. Kwa yale yote ni madhara katika upande wa kijamii, hata swala la mmomonyoko wa maadili. Leo tunakuwa na vijana wengi wa ovyo sana. Yote ni kutokana na maathari ya matumizi ya dawa za kulevya. Kienda kiuchumi, kunakuwa na ongezeko kubwa la rushwa, Dawa za kulevya unajua hazina miguu, lakini zinasafirishwa kutoka eneo moja au jingine. Kwa rushwa inaweza ikawa imetumika. Dawa za kulevya zinalimwa shambani, lakini watu watoe taarifa mpaka zinavunwa. Kwa hiyo rushwa inaweza ikawa ni athari katika upande wa kiuchumi. Kuna muda wanafanya money laundering, wanatakatisha fedha. Mtu ni mfanyabiashara mkubwa wa dawa za kulevya, hii katika jamii yake anatoa michango msikitini, kanisani, wapi. Kwa hiyo anatakatisha fedha zake. Kwa watu wanamuona mtu mwema, siku akija kukamatwa inakuwa ni ugomvi kati ya serikali na jamii, kutokana kwamba huyu mtu mnamuonea, kwa amekuwa ametumia cover story kuchukua huruma ya wananchi. Lakini vile vile katika madhara katika upande wa kiuchumi ni matabaka walionacho na wasionacho. Inawezekana kundi fulani ambao ni wafanyabiashara kwa wana hela nyingi kuliko wengine, kwa hata kutokea mfumuko wa bei ni rahisi wao kuhandle. Lakini vile vile katika upande wa kiuchumi ni kupoteza nguvu kazi ya taifa. Nguvu kazi ya taifa ni vijana ambao ndio uti wa mgongo. Sasa wanatumia dawa za kulevya wanaathirika, kwa hiyo kiuchumi, economical tunakuwa tumeathirika. Lakini hata katika upande wa kidiplomasia, kikamatwa nchi za nje, afu wewe ni Mtanzania, unatuchafua katika medali za kimataifa. Inaonekana Watanzania wote ni watumiaji au wafanyabiashara wa dawa za kulevya. Unasababisha wenzako wakienda katika biashara, wakifika airport wapotezewe muda, wakaguliwe mara kumi kumi. Mwisho siku hata kama walikuwa ndege wana exchange pale, hata ndege ikamwacha. Kwa nini? Kwa sababu wewe mtu mmoja umefanya biashara huko ukakamatwa, ukatuharibia sisi taswira. Hata katika upande wa kimazingira, kuna kitu air pollution, uchafuzi wa mazingira. Ule moshi unaotumia unaleta uchafuzi wa mazingira. Kuna mtu anaitwa second hand smoke, avuti lakini amekaa kijiweni au dawa anavuta, naye anakuwa anaathirika. Lakini wale wanaotumia dawa za kulevya wakatupa zile zana zao, labda bomba za sindano, sababisha uchafuzi, mtoto anaweza akapita pale akajikata, ikawa madhara juu ya madhara. Kwa hiyo dawa za kulevya katika nyanja zote zina madhara, hazina faida kwenye moja moja na hata ukizikusanya kwa ujumla.
Asante sana. Na nina swali hapo mtaalamu, hapo umesema watu wanaweza wakazitoa Tanzania wakapeleka sehemu nyingine, kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Hebu naomba tueleze ni njia gani ama ni mbinu gani ambao hao watu wanazitumia kusafirisha hayo madawa na ni madhara gani yanayotokana na matumizi hayo ambayo utatueleza.
Madhara ndo kama nilivyoelezea mwanzo, kiafya, kiuchumi, kinini, kinini, hao ndo madhara. Kwa sababu zikienda kutumiwa zinaleta madhara ambayo ya kiafya, ya kiuchumi, kupoteza nguvu kazi ya taifa, watu kupata magonjwa, watu kupata uraibu, kuongezeka matukio ya uhalifu, magonjwa kwa maadili, hayo ndo madhara. Mbinu gani wanazosafirisha? Tukisema hapo utakuwa tumehamasisha watu wazifahamu hizo, wakafanyaje, wakatumie. Kwa hiyo mara nyingi hatuelekezi watu mbinu gani zinatumika kusafirisha, kwa sababu itakuwa kama tunawapa elimu ya kuongeza tatizo.
Yeah,
Sisi mbinu tunazijua, na mkisafirisha tutawakamata.
Asante sana. Basi huyo ni mtaalamu wa kuepusha ama kupambana na matumizi ya madawa ya kulevya. Amesema ukitumia wao wanazifahamu na wanatakukamata. Ni mpaka siku nyingine tena, ulikuwa nami Esther Linton Koka na hii ni Familia Furaha Yangu. Tukutane siku nyingine. Kwaheri.